Mwambie kwamba lilieni jamii zenu, lilieni wena za kukosa jambo na kumwambia Bwana kwa ajili ya uzuri wake, si kwa ajili ya mateso
Yeye ndiye mkubwa wetu na ndiposa atatupa mwelekeo siku ya leo kwa masuala yanayotuhusu sisi. Nataka nisome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. I will read a few other versions, but I want to make sure that you are there so that we read together with you. First Chronicles chapter 12, verses 32. The Bible says, Men of Issachar who understood the times and knew what Israel should do, 200 chiefs with all their relatives under their command. Times and knew the best course for Israel to take. Hallelujah.
Amen.
Kumbe every time has its. And of Issachar, men who had understanding of the times to know what Israel ought to do, 200 chiefs and all their kinsmen were under their command. Na ukianzia pale mwanzo unaona anaelezea yale ambayo waliweza kufanya. Bwana asifiwe. Mambo ambayo walifanya na Mungu anataja specifically. Biblia, the Bible is always very specific.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let us pray. Father, in the mighty name of the Lord Jesus, what a moment of life. You have already given us insight in your word about the times, the men who know the times. We want not to ignore this, O Lord, Holy Spirit. We want to appreciate that you are seasoning us to be able, Father, to mark time, to realize the hour, and to do what we ought to do, because your will is not thwarted. Your will is always accomplished. The desires of your heart shall surely be accomplished. It is for our own good that your will be accomplished, my Lord. And because of this, we have come to you this morning. I want to thank you for the brief repentance we have been able to bring before you. I want to thank you for journey mercies. I want to thank you that we are sitting here. We are where the seat of the Deputy Archbishop is. And Jehovah God, we are sitting here under the same anointing that Jehovah Father you have released, that Jehovah, the favor of God, may be able to instruct the church now to understand how men ought to be prepared, how they ought to be ready because of the coming of the Messiah. These are the days you have sent the two terrible prophets. Jehovah God, they have ministered. We have seen them, Jehovah. And Father, we ought to be serving you. We ought to be coming before you with fear and trembling, King of Glory. We have come to consider, to investigate and consider ourselves, that we may be able, Father, to submit to the will of God and chart the way forward. Father, I want to thank you even for those who have not come. I want to believe, King of Glory, out of what we are going to be able to do here, the grace of Jehovah may help us to be able to reach to as many, and the conviction of the Holy Spirit may be able to touch many, that they may consider, Jehovah Father, to be able to be available for this very glorious mission and moment, Jehovah God, that the grace has provided. I want to thank you very much for what we are going to share here, because you are good, you are God. You will give us direction, my Lord. Please forgive us, King. We have been very careful, careless. We have done so wickedly. We have been evil, my Lord, Jehovah God. But even as we come before you, my Lord, let the grace of Jehovah Yahweh be able to help us. Our hearts may be able to consider and submit to the direction of the word of God, even as we leave this sitting, it may be that we are saved, Jehovah. Receive the glory and the honor in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
I want to thank God so much that at least we have men in the house. Hallelujah. Yeah, if I look around, I'm actually seeing men. Hallelujah. I'm seeing men, and I want to appreciate the Lord very much. Some of them very elderly. I can see Mzee here. Hallelujah. Yes, I want to appreciate very much all the elders in the house. I would like us to be able to go to the next part of our discourse. Today had so many things. Siku ya leo imekuwa na mambo mengi sana.
Tulifurahia.
Why am I saying she organized for us?
Kwa nini nasema kwamba alitupangilia kwetu?
Because when it came for us organizing, we did not organize.
Kwa sababu ilipofikia sisi tupangilie, hatukufanya, hatujapangilia.
We have not organized. She was showing us the way, but we failed to continue in that way.
Alikuwa anatuonyesha njia, lakini tulikosa kuendelea kwenye njia hiyo.
So today I want to thank God that we have taken this as an occasion of taking stock.
Kwa hiyo leo ninashukuru kwamba tumechukua hili tukio kama
Yes?
la kujihoji,
Kujihoji, isn't it? Yes? Kujihoji, so that we may be able to find out, to interrogate ourselves.
ili ya kwamba tuwe na uwezo wa kujikagua wenyewe, tupate,
Hey, we find out, is it true we have not done it well?
je, ni kweli ya kwamba hatujaifanya vizuri?
It is obvious we have not done it well.
Ni wazi kwamba hatujafanya vizuri,
But we need to look for the evidence
lakini nataka tuangalie, tutafute,
that is helping us to understand true we have not done it well.
nataka tuangalie ile kile cha kutuonyesha kwamba hatujafanya vizuri.
Then somewhere in the book of Jeremiah, Jeremiah says, now do you fall down and remain there?
Na wakati mahali fulani katika kitabu cha Yeremia, Yeremia anasema kwamba je, unaanguka pale na kubakia pale?
Hallelujah.
Hallelujah.
Or do you rise up?
Ama je, unainuka?
Remember where you fell.
Kumbuka mahali uliangukia.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then we need to rise up.
Na hivyo tunahitaji kuinuka.
So can I fall down and say, continue to say, unajua mimi nimeshindwa, nimeanguka, I cannot be able to achieve, mimi nilikwisha, kwa hivyo sasa iko hivyo. Do we do that?
Je, tunafanya hivyo?
But if we are men, then we need to consider the conversation of the Lord with the church.
Lakini kama sisi ni wanaume, kwa hivyo twafaa kushikilia ama kushikilia ile mazungumzo ya Bwana na kanisa.
We are in the ministry of repentance and holiness.
Sisi tuko katika huduma ya toba na utakatifu.
I don't know, nijaribu Kiswahili lakini kuna mahali utatafsiri, isn't it? Kwa sababu ya muda, sivyo? Tuko katika huduma ya toba na utakatifu. Haleluya. Na katika huduma hii tunajua ya kwamba Mungu ametuma manabii wake wawili na wamekuja na tumejua. Ndio kwa sababu tuko hapa. Otherwise tungekuwa mahali pengine. Kwa sababu walikuja wakatukusanya wakatuweka pamoja, iliashiria ya kwamba majira yamebadilika. Sawa sawa na mwongozo ambao tumepata kitabu ambacho tumesoma cha kwanza hapa, ambacho mwangalizi ametusaidia kujaribu kuangalia, kuelewa jinsi gani, wakati gani tulio ndani, ya kwamba wakati umebadilika, majira yamebadilika. Ni sisi ambao ni wanaume ambao tumekuwa tukiruka kwa njia, tukiimba kando na ile mazoea ya kawaida ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumeruka kwa haki ama ndani mwetu pana unafiki. So tunapokuja hapa ni wakati wa kujidadisi na kukubali ya kwamba ni kweli majira yamebadilika. Iwapo unatazama manabii wa Mungu wanapotuashiria tutazame Israeli na mambo yale yanayoendelea Israeli, ukweli ni kwamba Israeli wamejiandaa. Tunaishi wakati ambapo mwanaume hawezi kujifanya ya kwamba yeye anaenda tu kwa kawaida, anaamka tu na kufanya shughuli zake za kawaida kwa hii huduma, na ajifanye ya kwamba amekosa kujua nyakati ambazo Mungu ametembelea kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. When Christ was with us,
Wakati Kristo alikuwa pamoja nasi,
he taught us the issue of fellowship.
alitufundisha lile swala la ushirika.
So we have an issue with fellowship.
Kwa hiyo tuko na swala la ushirika kama wanaume.
As men, we have realized it is impossible for us to be able to fellowship.
Tumegundua kwamba ni vigumu sisi.
Scriptures reveals that fellowship is very important.
Maandiko inafunua ya kwamba ushirika ni muhimu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
It is in that fellowship where we have our unity.
Ni kwa huo ushirika ambapo tuko na umoja.
Remember, I'm saying our unity.
Kumbuka nasema umoja wetu.
Sisemi tu umoja, ninasema umoja wetu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. When you look at the scripture,
Ukitazama maandiko
we are able to see evidence
tunapata kupata kuona ile kionyesho
that reveals to us the purpose of fellowship.
ambayo inatuonyesha kusudi la ushirika.
One, fellowship is important because in fellowship we are encouraged and we grow up.
Ya kwanza, ushirika ni muhimu kwa sababu katika ushirika tunahimizwa
We grow in Christ.
na tunakuwa katika Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
We are encouraged.
Tunahimizwa
Because you see, the things I'm saying here
kwa sababu unaona mambo ambayo nasema hapa
can easily make you get discouraged.
kwa rahisi inaweza kufanya ukate tamaa,
Because you could look at yourself and realize how useless you are.
kwa sababu wakati unaweza jiangalia kwamba vile uko mtu ovyo
And you thought you are somebody of credibility.
na ulifikiria kwamba wewe ni mtu wa hadhi ya juu.
Hallelujah. Verse 11 and 12.
Biblia inasema ninatamani sana kuwaona ili nipate kuweka juu yenu karama za rohoni ili muwe imara,
Verse 12.
au zaidi ninyi pamoja nami tuweze kutiana moyo katika imani sisi kwa sisi.
Hallelujah. So this is Paul.
Huyu ni Paulo,
He is longing to visit Rome.
anatamani kuitembelea Rumi.
He is aware of who he is.
Anajua yeye ni nani, anajua aliitwa.
He knows he is called. The Holy Spirit has been able to prove to him that there are gifts which God has put in him.
Roho Mtakatifu amemthibitisha kwamba kuna zile karama ambazo ameweka ndani mwake,
But the nature of his ministry
lakini ile asili ya huduma yake
is that he wants to be able to encourage.
ya kwamba anataka yeye apate kuhimiza,
Unakumbuka wakati mwingine akisema ya kwamba karama hizi ambazo tumepewa ni kwa sababu ya kufanya nini? Ya kukuza mwili wa Kristo, sivyo? So kila mmoja karama amepewa ni kwa sababu ya kukuza mwili wa Kristo. Inamaanisha tunapokaa kando kando, sisi sote, kila mtu sasa hafanyi vile mwili wa Kristo unafaa kuwe. In other words, tunakuwa na uchoyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo alikuwa na mzigo, anatamani kwenda Roma, aende akaongee nao, akawatie motisha, hata hizi karama aweze kuziimpart, to impart the gifts. Haleluya.
kuweka hizi karama.
Kwa sababu alijua ni haki kwa Mungu kuweza kwa maneno yale ambayo ananena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kusababisha wengine wahuishwe ndani ya roho yao, waanze kutembea sawasawa na jinsi yeye anavyotembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So we see that that was not working.
Tunaona kwamba hiyo haiko inafanya kazi,
That is not working amongst us.
hiyo haifanyi kazi katikati yetu.
But for Paul, he was doing it, and we have evidence that his ministry was able to succeed. We have got the epistles which are written here, and the people who are able to be raised by Paul, and they were able to do what Christ wanted them to do for the church, for the body of Christ.
Lakini kwa Paulo tunaona kwamba hii ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa inafanya kazi, na tunaona kwamba ameandika, kuna zile barua ambayo ameandika hapa ambazo na ile kazi alipatia watu na ile kazi walikuwa wanafanya vizuri.
So wakaweza kukua, walitiwa motisha na pia wakaweza kukua kwa sababu ya jinsi vile Paulo alikubali kuhudumu sawasawa na Roho Mtakatifu jinsi alivyokuwa anamuelekeza. Haleluya. Number two of that one there,
Ya pili pale
about the purpose of fellowship.
kuhusu kusudi la ushirika,
When you read the book of John chapter 17,
ukisoma kitabu cha Yohana 17
verse 22 and 23.
mstari wa 22 na 23,
This is just a skeleton. I know if you take time to study these scriptures, you'll be able to get deeper.
najua utapata nafasi tu kujifunza katika maandiko haya na utapata kuingia kwenye vilindi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
So John 17, verse 22 and 23. What is the Bible saying?
Yohana 17 22 na 23, Biblia inasema, Yohana inasema,
23. 17, yeah.
utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja, mimi ndani yako na wewe ndani yangu, Ili wawe wamekamilika katika umoja, na ulimwengu upate kujua ya kuwa umenituma, nami nimewapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
So when we are able to fellowship,
Kwa hiyo tunapokuwa na uwezo wa kushiriki, ya kwanza,
one, the world will see us walking together.
dunia itatuona kwamba tukitembea pamoja,
And the world will know that Jesus came from God.
na ulimwengu utajua kwamba Yesu alitoka kwa Mungu,
Because all of us will have the image of Christ Jesus in us.
kwa sababu kila mmoja wetu tutakuwa na ile sura ya Yesu Kristo ndani mwetu,
And the image of Christ is such that it puts us together.
na ile sura ya Kristo inatuweka pamoja.
Inatutia shauku ya kuwa pamoja. Kama vile Kristo alivyokuwa pamoja na Baba wakati ule akawa anashuhudia ya kwamba kama vile tumekuwa pamoja, kama tulivyo pamoja nao, na wao pia waweze kuwa na ule umoja. Haleluya. Kwa sababu Mungu na itajulikana ya kwamba ili watu ulimwengu uweze kujua ya kwamba Yesu Kristo alitoka kwa Mungu. Haleluya. So ushirika wetu utadhihirisha ya kwamba Yesu Kristo alitoka kwa Mungu. Ukweli ni kwamba kuna watu ambao hawajaamini Yesu Kristo, na kwa hivyo hawaamini hata alitoka kwa Mungu. In fact, wao wanajua wako na Mungu na kuna yule mwingine ambaye alitoka kwa Mungu kulingana na wao. Na kuna wale wengine ambao hawajampatia heshima Yesu Kristo mahali pake kwa moyo wao, kwa sababu wamechukua mwingine wakaweka pale badala ya Kristo kuwa ndio peke yake ambaye amesimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakasema mpaka upitie kwa huyo ndio uweze kupita ufike kwa Kristo, kwa Yesu Kristo ndio ufike kwa Mungu. Haleluya. Ninaponena hivyo ninajua ya kwamba lazima unaelewa. Haleluya. So wamepuuza hii hapo mahali pa Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho Mungu anatarajia ni kwamba dunia ijue ya kwamba Yesu Kristo alikuja na alitoka kwa Mungu na yeye ndiye njia peke yake. Haleluya. There is no other way, only Jesus Christ. So when we are able to fellowship together, because what will put us together is Christ Jesus.
Kila ambacho kitatuweka pamoja ni Kristo Yesu.
We have seen the things which can be found in the heart of man.
Tumeona baadhi ya vitu ambavyo vinaweza patikana katika moyo wa binadamu,
And those things are in our hearts.
na hizo vitu ziko katika mioyo yetu.
That is why we must seek Christ
Hiyo ndio sababu lazima tumtafute Kristo,
to isolate the things which are making us not be able to see the image of God.
kujitenga na yale mambo ambayo yanaweza kutuzuia tusione sura ya Mungu.
So the purpose of fellowship,
Kusudi la ushirika,
you will continue to look for other purposes of fellowship.
utaendelea kutafuta yale makusudi mengine.
I've said in fellowship, believers are able to encourage one another and grow.
Nimesema katika ushirika waumini wanapata nafasi ya kuhimizana pamoja na kukua.
And then I have said in fellowship, we are able, it is possible for the world to know that Jesus came from God
Na nikasema katika ushirika ni rahisi sana ulimwengu kujua kwamba Kristo alitoka kwa Mungu,
because of the way we are submitting to Jesus Christ.
kwa sababu ya ile njia tunajipeana kwa Yesu,
The evidence of God is seen.
ile udhabiti wa ambao Yesu anaona.
Hallelujah. Now, another point about fellowship
Kauli nyingine kuhusu ushirika
is that fellowship has got conditions.
ya kwamba ushirika uko na masharti.
Hallelujah. There are conditions which have to be observed. That is what the Bible reveals.
Kuna masharti lazima yaangaliwe. Hiyo ndio Biblia inafunua.
Hallelujah.
Haleluya.
For instance, in the book of Romans chapter 12 verse 10.
Kwa mfano katika Warumi
Mlango wa 12 mstari wa 10.
mlango wa 12 mstari wa 10
12 mstari wa 10. Ukiweza kupata hata haraka unaweza tukatusomea tu. Everybody can be free so that we just able.
inasema, pendaneni ninyi kwa ninyi kwa upendo wa kindugu,
Yes. Hallelujah. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi kwa upendo wa kindugu.
waheshimuni na kuwatanguliza wengine. Msiwe wavivu, bali muwe na bidii katika roho, mkimtumikia Bwana.
So in fellowship, the basic commandment to one another,
Kwa hivyo katika ile amri ya kimsingi kwa mmoja kwa mwenzake,
the condition is we have to be able to love one another.
sharti ni kwamba lazima tupendane mmoja na mwenzake,
We have to be able to Honor the other.
Lazima tupate kuheshimu wengine,
So that means you put even the other one before you.
ya kwamba inamaanisha kwamba uweke huyo mwingine mbele yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You know that one is now talking about selfishness.
Unajua hiyo inaongelea kuhusu kutokuwa na uchoyo.
That one is talking about pride.
Hiyo inaongea kuhusu kiburi.
That one is talking about the things which are fleshly.
Hiyo inaongea kuhusu yale mambo ya kimwili.
Hallelujah.
Haleluya.
But when we submit to the Holy Spirit, it means now we take the fruit of the Holy Spirit.
Lakini ya kwamba tunapojipeana kwa Roho Mtakatifu inamaanisha kwamba tunachukua tunda la Roho Mtakatifu.
Now, point number 2 there, one of other condition
Kwa hiyo sharti lingine,
is that our commandment
amri yetu
ambayo inatuongoza must be based on the agape love.
ile ambayo inatuongoza lazima izingatie ama isimamie kwa ile upendo wa agape.
Watu wako na umoja, hata ukiona wanakaa kama wanapendana, lakini ukitafiti ule upendo walionao utakuta ule upendo sio upendo wa agape. Haleluya! Upendo wa agape ni upi? Upendo wa agape ni kwamba hata wakati ambapo haustahili, yeye bado anakuhurumia. Haleluya! So si lazima atiue na hadhi fulani ndio sasa upendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kwa ushirika wetu hatutapendana kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya faida ambayo tunaweza pata kwa yule mwingine, kwa sababu ya sifa ambayo yule mwingine aliko nayo. Haleluya. Ikiwa tutazingatia basi tuwe na upendo katika sharti moja ambayo inashikanisha upendo ushirika wetu ni kwamba tuko na upendo, basi ule upendo uwe upendo ambao utapenda mtu pasipo kuweka vikwazo kwa nini unampenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema vizuri ya kwamba the agape love is such that we did not deserve.
Upendo wa agape inamaanisha kwamba hatukustahili.
Hallelujah.
Haleluya.
This means we are talking about in spite of.
Hiyo
Hata kama mtu ako aje. Hallelujah. Hallelujah. And not because of.
na sio kwa sababu ya
Sio kwa sababu yeye tukikuwa na yeye ushirika wetu utasucceed. Yeye akichukua loan alafu tutakuwa tu na ushirika kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ama yeye anakuanga mkarimu, amefuga kuku kwake. Tukienda kwake tutakuwa na ushirika mkubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu shirika inatakiwa twende hata mahali pale ambapo kiwanadamu unaona hata ukienda pale huenda hata ukitoka pale utakuwa umebeba zinaitwaje hizi watu wanabebanga hizi sisuri. Haleluya. Sijui kama umeshaendako tu kutembelea mtu ukakaa kwa kiti, ukakuwa kitu wazo likakuja tu kwa akili yako, hapa inawezekana tunaweza pata hata hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Those things happen, isn't it?
haya mambo inatendeka.
Yes. Unaweza enda mahali mpaka ukue ni kama uko uncomfortable. Ama hata uko kwa nyumba wakati mvua inataka kuja, unataka kusema unajua nilikuwa na meeting nyingine mahali na inatakiwa, ama kama mimi nitasema ninataka kwenda kuchaji simu, walikuwa wamesema tutakuwa na meeting ya maaskofu jioni. Sasa nataka naomba niweze kwenda. Lakini wewe unajua tu hiyo nyumba mvua ikikuja hauwezi kuwa na mahali pa kukaa vizuri. Hii vitu inaweza kuharibika. Hallelujah. So you feel unsafe under those circumstances.
Unahisi ya kwamba hauko salama,
But this is a fellow man. You are supposed to be in fellowship with him.
lakini huyo ni mwenzako, inafaa umshiriki na yeye.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So that is the kind of thing we are talking about. The love. John chapter 13 verse 34.
Yohana 13:34. Yohana 13:34. Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, vivyo hivyo nanyi mpendane.
So paka to study Biblia. Yesu alipendaje? Kama tunataka basi kupendana vile Yesu anasema, fellowship ya kweli ya wanaume, basi lazima tupende vile Yesu alipenda. Na haiwezekani kupenda tu kwa akili. Mara mingi siku hizi huduma yetu inakuwa ni akili.
Hatutaki kwenda katika kilindi cha kusikia Yesu Kristo, kumsikiza katika roho. Ujifiche mahali, ufunge na kuomba, uanze kuelewa Yesu Kristo, ninataka unisaidie kuelewa hiki kitu kinaitwa upendo. Manake vile nimeona nimeshughulikia ndugu yangu, sijui kama niko na upendo. Yaani unakuwa tu mwaminifu kwa moyo wako. Kwa sababu saa ingine Roho Mtakatifu anakusaidia tu kukuonyesha ya kwamba wewe hapo umekuwa tu na kiburi. What you are doing ni unajaribu kuicover tu. Lakini huyo mtu wewe umemdharau. Hata hiyo kitu umefanya ni kudharau. Sasa unajaribu kuifunika tu na experience yako ya Ukristo. Mimi ni Mkristo. Hata wakati nabii alipokuja akasema tutakuwa tunavaa mashati za white. Mimi sijawahi kukosa kuvaa shati ya white. Mimi ni Mkristo. Hallelujah. Your standards are purely just physical. Ya akili tu. Hallelujah. But we are talking about now the spirit, the heart.
Tunaongea sasa kuhusu roho, moyo, kwa sababu moyo ndio shina.
Because the heart is the center. Hey, that's where decisions are supposed to be made from.
Hapo ndipo sababu ya kwamba hapo ndipo maamuzi yanafanywa,
That's where we ought to be able to get our direction.
hapo ndipo tunapata mwelekeo wetu.
Where do I go?
Ni wapi nitakapoenda,
What is in my heart which is going to help me to make this decision?
ni nini ambacho iko katika moyo wangu itanisaidia kufanya uamuzi huu?
Mwingine akasema ndani ya moyoni mwangu nimeliweka neno lako na sije nikakutenda dhambi. Haleluya. Yeye ameweka neno ndani, Kristo amekaa ndani, yeye ndiye anasaidia uamuzi ule ambao unafanya kujihusu na kuhusu wengine. Haleluya. So you can see the love that we are talking, that the Bible is talking about is the love of the agape love.
Unaweza ona upendo ambao Biblia inaongelea kuhusu ni ule upendo wa agape.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point about the conditions of fellowship.
Kauli nyingine kuhusu masharti ya ushirika.
Now, true fellowship in Christ is centered, our fellowship, is Christ-centered. Is Christ-centered.
Ushirika wa kweli ni ule ushirika ambao Kristo amewekwa shina ama katikati.
Shina. Hallelujah. Our fellowship with one another
Ushirika wetu na mmoja na mwenzake
is our common commandment of Christ.
ni ile amri ya wote kutoka kwa Kristo.
So Christ is giving one command,
Kwa hiyo Kristo anapeana amri moja ambayo iko katika neno la Mungu,
which is in the Word of God. And all of us are following that command.
na wote tunaifuata hiyo amri.
Then that brings us together.
Kwa hiyo hiyo sasa inatuleta tuwe pamoja.
So it is Christ-centered.
Kwa hiyo ni Kristo akiwa shina.
Hallelujah.
Haleluya.
1 John chapter 1 verse 3.
Yohana wa kwanza 1:3. Barua ya kwanza Yohana 1:3
Alafu pia unaweza angalia Philippians chapter 2. Yeyote ambaye anapata anaweza kusaidia kusoma kwa sababu muda umeenda.
anasema, twawatangazia lile tuliloliona na kulisikia, ili kwamba nanyi muwe na ushirika nasi, na ushirika wetu hasa ni pamoja na Baba na mwanawe Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Twawatangazia kile ambacho, just rudia tena.
Twawatangazia lile tuliloliona na kulisikia, ili kwamba nanyi muwe na ushirika nasi, na ushirika wetu hasa ni pamoja na Baba na mwanawe Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So that in the word of God there is life.
Kwa hiyo katika neno la Mungu kuna uzima,
And this life comes from the giver of life, and that is God.
na hiyo uzima inatoka kutoka kwa yule anayepeana uzima ambaye ni Mungu.
And this God is the one who gave Jesus Christ.
Na huyu Mungu ndiye alipeana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Who came and died for us.
Yule ambaye alikuja kufa kwa ajili yetu,
That when we believe in him, we may receive eternal life.
ya kwamba tunapomwamini tupokee uzima wa milele.
That is what they believed.
Hicho ndicho waliamini.
Hallelujah.
Haleluya.
And so they were able to share this.
Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kushiriki haya
That we know Jesus Christ.
ya kwamba tunamjua Yesu Kristo,
We know he has a relationship with his Father.
tunajua kwamba ako na uhusiano na Baba yake.
And that relationship he has brought in us.
Na huo uhusiano ametuletea na sisi ndani.
And that relationship we now share.
Na sasa huo uhusiano tunashiriki.
But you realize now they are talking as one people.
Na sasa unagundua kwamba wanaongea kuhusu kama mtu mmoja.
People who are together, they have believed the same thing.
Wameamini kitu kimoja.
Hallelujah.
Haleluya.
They have received the word of life.
Wamepokea neno la uzima.
Hallelujah. And therefore our fellowship with the Father and with his Son, Jesus Christ, that is our fellowship.
Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba ushirika wetu na Baba na ushirika na mwanao Yesu Kristo, hiyo ndio ushirika wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So there is no other fellowship.
Kwa hiyo hakuna ushirika mwingine, hakuna madhabahu mingine.
There is no other altar. The altar we know is the altar where Jesus Christ went to the cross and the blood of Jesus Christ is flowing.
Madhabahu pekee tunajua kwamba ni ile Yesu alienda msalabani na damu ya Yesu ikatiririka.
Philippians 2 verse 1 and 2.
Wafilipi 2:2
Okay? If you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from his love, if any common sharing in the Spirit, if any tenderness and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and of one mind.
anasema, basi kukiwa na jambo lolote la kutia moyo, kukiwapo faraja yoyote katika upendo, kukiwa na ushirika wowote katika Roho, kukiwa na wema wowote na huruma, basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na nia kama hiyo, mkiwa na upendo huo huo, wenye roho moja na kusudi moja.
Hallelujah. Is it possible for any one of us, vile tumekuanga tu, akuje tu hapa na aongee haya maneno? Furaha yangu ni kuwa muwe pamoja, munie jambo moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie ukweli. Sasa jiangalie wewe. Ingewezekana ukuje hapa uweze kusema, ama uite tu wazee, useme wazee, Friday tukutane kwa kesha. Alafu ukuje hapa uambie, na furaha yangu ni kwamba muwe pamoja. Put yourself in Paul's shoes. Are you able to exhibit what Paul is exhibiting?
Je,
Unaweza kuonyesha kile ambacho Paulo anaonyesha?
ukijiweka kwenye kiatu cha Paulo, unaweza onyesha ile yale Paulo anaonyesha?
Aya, wacha tuseme si hapa. Tuseme wewe uko bora kuliko hawa sisi wote. Wewe uko na ushirika mahali na uko na watu wanaume huko ambao unaendanga kuongea nao. Pengine wewe ni mchungaji, unaenda unawahimiza hivyo. Furaha yangu ni kwamba muwe kitu kimoja. But do you realize sometimes in church we are actually just fighting?
Lakini je, unagundua wakati mwingine katika kanisa tunapigana vita tu.
Nyinyi watu mnatakiwa mkuje hapa saa 3, mmekuja saa ngapi? So, yeah, is it possible to grow up, to reach a point where we don't have issues like those ones?
Je, inawezekana tufike mahali tukose kuwa na masuala kama hayo?
Kama mimi nilikuja hapa, I think I was almost the first man here.
Nadhani nilikuwa mwanaume wa kwanza hapa.
Apart from whoever may have opened or doing what, because the other ones I saw were ladies. Niliona sisters wakiendelea na shughuli huko. Na nikakuja hapo, na kama ulikuja mbele yangu beba mkono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata usibebe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So suppose I decide to confront you like that.
Wewe wazia tu nikukumbane na wewe jinsi hivyo.
Nikwambie kwanza hata nyinyi wote mlichelewa anyway. Sasa mnataka mnafanya mnafikiria mtakuwa wanaume namna hiyo. Suppose I address it like that. Hallelujah.
Fikiria tu ningeileta tu namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. But you can see the reality is this: we did not keep time.
Lakini unaweza kugundua kwamba ukweli ni kwamba hatukuweka saa.
And if we are in fellowship, we need to be like-minded.
Kama tukiwa katika ushirika lazima tuwe na nia moja.
And even if you think you might get late, it is good for you to be able to tell the other one, I might get late. That is just, hiyo tu ni kitu, yani ni mzuri tu, ni kuhimizana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Like General Overseer hapa, najua wakati tuliongea nao, waliniambia ile safari tulienda Nairobi na kurudi ilikuwa mzito. Hallelujah. So nikajua hao wazee wanaweza kuchelewa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Particularly like General Overseer, nani huwa ananitia changamoto sana. Kama ni meeting, yeye atakuwa wa kwanza. Yeye atakuja, atakuweko. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Now let us look at it like that.
Wacha tuitazame namna hiyo,
Because we said we want to investigate ourselves and realize where we have failed.
kwa sababu tulisema kwamba tunataka tujikague wenyewe na tuangalie ni mahali wapi tumekosea,
And we realize the times in which we are living, that if we continue like that, we have chosen to go to hell.
na tugundue kwamba tumegundua kwamba ni wakati gani tunaishi ndani mwake, na kama tumechagua hivyo, tumechagua kwenda jehanamu.
And if I decided me, sitasukumwa, mi ni mwanaume, sipelekwi haraka haraka, wakiita meeting nitakuja saa ile nataka, then you have made your choice.
Hiyo
Because the Bible is saying we need to be like-minded.
kwa sababu Biblia inasema kwamba lazima tuwe na nia moja,
Hey, we need to be like-minded.
tuwe na nia moja, lazima tuhimizane moja na mwenzake.
We need to be able to encourage one another. Let us be able even just to do an SMS, please. Overseer, ninaona nikichelewa kidogo, gari ile nimepanda iko hivi. Ama leo nilikuwa na changamoto fulani, ikabidi sikukatia nyasi ng'ombe jana. Sasa nimekata asubuhi ya leo na naona nikichelewa kidogo. That is fellowship.
Hiyo ni ushirika.
Hallelujah. You don't feel like you want to hurt the other one. Hautaki kumuumiza. Hallelujah. That is what Paul is talking about here.
Hicho ndicho Paulo anaongea kuhusu.
He's talking to them about, you remember he was talking about Jesus Christ, who, when he found himself in this body here, he humbled himself.
Unaona, anaongea kuhusu wakati Yesu Kristo alipojipata kwenye mwili huu hapa, yeye alijinyenyekeza.
Akanyenyekea. Akaanza kujieleza kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua hawa ni wa mwili. Hata kama yeye ni Mungu, lakini amekuja kuwaokoa kutoka kwa ule mwili, lazima aweze kwenda kwa kiwango chao bila kufanya dhambi, kwa sababu yeye hakuja kufanya dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Another thing about another condition of fellowship, we have said one of the conditions of fellowship is we need the basic commandment. We need to keep the basic commandment of honor, giving honor to one another, tuheshimu mmoja kwa mwingine. You esteem the other one better than you are. Number two, we have said it is guided by agape love. Number three, we have said it is Christ-centered. It must be Christ who is pulling all of us in the same direction.
Yafaa kuwa Kristo anatuvuta wote kwa njia moja.
Another condition of fellowship is
Sharti lingine la ushirika ni
walking in the light.
kutembea katika nuru.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So fellowship means if we want to embrace our fellowship,
Ushirika inamaanisha kama tunataka kukumbatia ushirika wetu, lazima tuwe wazi mmoja kwa mwenzake.
then we will need to be open one to the other. We will need to be honest.
Lazima tuwe wa kweli.
We will need to be truthful to one another.
Lazima tuwe wa kusema ukweli kwa mmoja kwa mwenzake.
Hallelujah.
Haleluya.
And this, if we are talking about honesty, we are talking about being able to be open to one another.
Na hii kama tunaongea kuhusu, tunapoongea kuhusu kuwa wa kweli ama kuwa wa wazi kwa mmoja na mwenzake.
So, hatuna usiri utusirisiri ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are times, in fact nowadays even men gossip so
Sinners. Kila mtu ako na vituko yake yenye alifanya, si ndio? Na akajitambua ni mwenye dhambi na akaamua kuamini Yesu. So na tumekuja katika nyumba ya Bwana na katika majira haya, katika huduma huu mkuu mkuu sana. Na nikawa nawakumbusha, nauliza kama walisikiza injili ya Jumanne yenye tuliambiwa injili ya umilele ina mamlaka ya kuokota mtu kutoka kwa matope na kumtengeneza mpaka aingie. Bwana Yesu asifiwe. So kitu nataka muelewe ni kwamba tuko mahali pa sawa katika huduma wa sawa, na kile kitatusaidia kushikilia na kuingia ni jinsi tunajiendeleza, hata kama mwanaume, kama mwanamke mseja, kama mwanamke mjane. Mimi unajua natumikia wote, nikikuja kwenu nawatumikia, natumikia hao. The other time mlikuwa hapa, Wazalendo walikuwa hapa, nilikuwa na overseer some pastors' wives. So me I'm a jack of all trade. The reason I was sent. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wote. So nikaongea na Bishop Moses nikamwambia yeye ni askofu na yeye ni mwanaume. Mimi ni askofu, mimi ni mwanamke. Na tunataka wanaume wafanye kazi ya Mungu kwa bidii. Sasa yeye akuja awe patron wenu. Ama nilifanya mbaya?
Nashika yeye shingo, inaenda mbali. Na kutokana na huduma huu, jinsi Mungu ametuleta kwa huduma, sasa hivi mnaona tuna mama director of women, na amepewa kazi kubwa sana, na kazi yake inapendeza manabii. Na nabii ilikuwa mwaka jana akasema there is also need for a director of men because there are issues of men that should be addressed. Si ndio? We have married men, they even don't know their responsibility as married men. Wako tu na hapo, hata pia sisi tunaweza kukumbana tu naye, tutapambana naye. Usininyongee tu tai na nikikufuata nyumbani you are irresponsible. Si ndio? Sasa ndio maana na pia akasema tuwe na director of men, ya kwamba men can come together na wanaongeleshwa mambo pertaining to men. Najua mambo ya wanaume ni mengi, na mwanaume ndiye boma, si ndio? Sasa kama vile tu ulivyo wa muhimu kwa boma huko, ndio vile uko muhimu wa hata kwa nyumba ya Bwana. Lakini hauwezi kuja kunikuia muhimu hapa na huko nyumbani hauko wa muhimu. Inaanza na nyumba. So hiyo mambo ndio lazima tukuwe na ushirika, tuwe watu wa kushirikiana, watu wa kushauriana, watu wa kuelekezana na watu wa kuomba pamoja, si ndio? Kuomba pamoja. Wanaume wapende Mungu, wapende maombi. Na sasa mnaona nyinyi tu mna mature men, na pia mtasaidia young men. So we have young men. That is why tena tukipata wakati wa youth tuko pale, tujue vijana nao changamoto na ama ni msaada gani wanafaa, kwa sababu sasa all of you like that, men, women, youth, single mothers, widows, married women, overseers, pastors, wives, they make the body of Christ. So every arm must be well, ndio ifit kwa mwili vizuri. So wanaume lazima mzingatie ushirika ya wanaume, na hiyo ushirika ya wanaume hatuleti ndani akili yetu, naleta akili ya Biblia. Ndio maana tunatembeza wale wamama kwa Biblia, nimewasingolia out kujua if they are single mothers. Even in the Bible we had people like those ones, but they loved God. Sasa mkikaa kama wanaume pia mna single out from the biblical point of view, mjue what is expected of you as a man, a man in the house of God, a man in the home, si ndio? A man in the society. And you be a whole man, a total man, pana mwanaume nusu. Hallelujah. So hapo nashukuru Mungu na naona mko wachache. Last time walikuwa wengi. Sasa tusivunje hii ushirika. Sasa hii ushirika na mwaka mpya tuianze kwa nguvu, na nguvu inatokana tu na kuwa na a spiritual understanding. We are not in politics. Who is to be who, who is to be what? Kiongozi yeyote ambaye amechaguliwa, unafanya nini? Unamuunga mkono, unamuombea, kwa sababu God is able to make a vessel out of nothing. Si ndio? Biblia inasema katika 1 Timothy chapter 2 verse 19, in a large house there are many vessels, and not vessels of honor and vessels of dishonor. But if a man sanctifies himself, he made a vessel worthy for the use of the master. So hapa sio kutafuta, hatupigi kura, si ndio? Hatupiganie kura, tunachaguana na Roho Mtakatifu anakusaidia Unajitenga kuwa chombo cha dhamani, na makusudi yake tu ni ya kiungu, nothing more, nothing more. Yote at the end, yote tu ni ya kwa ajili ya kuingia ufalme wa mbinguni. So Mungu awasaidie sana katika ushirika wenu wa wanaume. I think tuko so much behind the calendar. Miaka imepita tangu tulete Mokaya senior deputy. Shibwecha akakuja, and every time ni nyinyi mlikuwa mnasema warudi tena. So hamjawahi nipea ruhusa warudi tena. In fact, I one time senior Mokaya akaniuliza, I owe you a debt of coming back to Vihiga. Na singeweza kumleta kama mmesambaratika. Na sitaki mnapoanza, hata kama mtapanga kuja, hiyo ushirika ikufie kwa wao kuja alafu mnapotea. Hapana. As we start, let us start na nguvu. Na sasa mkijua tuko na director of men, si ndio? You never know kama yeye sasa ndio tutaleta. Kama sisi vile tulileta director of women. Hamukuja hata kukua pembeni mkasikia. Hata wale walikuwa pembeni walisema hata hakuja tu for women peke, hata hao walisema. Because all in all, it is just the word of God from the Bible that is taught. It may be mainly okay, wanaangazia mambo ya wanawake, lakini yote inakuwa Biblia. Na hata wewe unaenda unasaidia yako mke wako. So thank you so much for coming. Mungu awasaidie. I think you will choose an office. Ianze kuwa functional. By the end of the year, tuwe tumefikako mahali. And you know some of these things, they are reports we should be giving. So if we don't have fellowship for men, then utaulizwa, what are you doing? Bwana Yesu asifiwe. So mambo ingine yote tuweke wapi? Kando. Our personal differences tuweke wapi? Kando. Tuone tu Yesu, tuone msalaba. Wakati umeisha, anytime Yesu anaweza rudi. Na vile tu askofu amesema, hii mambo ingine yote inaweza kujiamo tu. Hata mimi nikiitisha msaada ni mbaya. But now that is not the main core why you should have fellowship. The main core is to build one another on this way towards heaven. Mungu atawabariki sana. Alafu tuwe supportive, tufanye kazi ya Mungu in this area. Mungu anaangalia tu Vihiga, aangalie iko nini. Akisema anasema tu Vihiga. Hata sijawahi sikia akisema, wakisema wanatajanga jina kweli. Akisema Vihiga CBD, sijui Vihiga nini, wanatajanga jina la mtu. God is just looking at Vihiga, and Vihiga is you. So let us not destroy for the Lord. Let us just look at Jesus and hold hands together as men, as women also hold together, as youth hold together, as we the bishops hold together. Then the Lord will be glorified in Vihiga. The Lord bless you so much. Amen. Tunaweza simama. Baba Mungu mkuu wa mbinguni, kwa jina kuu la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya kutupa fursa kukutana pamoja. Tazama, hawa ni watu wako waume walio katika eneo la Vihiga, Baba, waliokutana na Yesu ambaye ni mwenye kusamea, rafiki wa wenye dhambi, yeye ambaye hana mipaka, hana ubaguzi, alijitoa kufa msalabani kwa ajili ya kila mmoja atakayemwamini. Maana neno linasema kwa wote waliomwamini aliwapa uweza kuwa wana. Baba, kama wanaume, wacha wakaweze kupenda Yesu na wakampende kadri na jinsi alivyowaokoa kutoka katika utumwa wa dhambi. Kila mmoja anajua msingi aliokuwa alipokutana na Yesu. Na Baba, wote tukaletwa tuwe mwili wa Yesu. Baba, wasaidie wakaweze kushikamana, hata uongozi ambao utateuliwa wakashikamane, wakasaidia wengine, ili Mungu siku hiyo ikifika tukafurahiane pamoja ya kwamba tulitembea katika hii njia ya utakatifu kwa kushirikiana na kupendana na kufanya makusudi yetu kadri vile Mungu alivyotupa neema. Baba, eneo hili la Vihiga linakuhitaji, na sisi ndio wateule, vyombo ambao umetuinua katika Vihiga. Baba, utusaidie hata mahali ambapo tumefanya yaliyo yetu ya matakwa yetu, Tumempa shetani nafasi akaweza kuchekelea na kudhihaki jina lako. Tunatubu, naomba utusamee, utupe hekima ya kiroho kuelewa ya kwamba Yesu hajagawanyika.